Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Hiyo ndoto uliyosema kupanda mlima aisee, ni leo hii mimi ndo nimeipata hii ndoto. Sasa nikawa natafuta maana ya hii ndoto, ni mpaka kuna mtumishi nimemtafuta nikamtumia, lakini yeye akanitafsiria tofauti. Lakini sasa nimekuja kwako, yani ndo nikapata maana, yani ni kama wewe ndo ulikuwepo kwenye ile ndoto, alafu mimi ndo, alafu yani kama ulikuwepo unaniona vile. Maana nilikuwa nimetoka hiyo sehemu, nimekuja mpaka hapo kwenye mlima. Tena nilikuwa mimi na mwenzangu, mtu mwingine simjui, ila tulikuwa na mwenzangu. Tumekuja hapo kwenye mlima. Sasa ukasema, huu mlima umeandika kama namba 1, yani mlima ni namba 1, yani kupanda ni kama unapanda namba 1, yani kama unaenda juu. Nikasema huu mlima sasa jamani tutapandaje hapa? Lakini tukajikuta tumeanza kupanda na yule mwenzangu. Tumepanda ule mlima, tumepanda. Na kwambia nimekuja, sijui tumekuja katikati, tulianguka mpaka chini, nimeanguka mpaka chini, nimeenda tena mpaka nikaumia, nijiangalia kabisa kwa kichwani kidogo na kidonda. Niliumia. Tumeshuka mpaka pale chini. Nikasema huu mlima huu ngoja turudi tukatafute njia nyingine kama tutaweza kupanda. Kwa hiyo nikawa narudi, yani kona zile unazozitaja ni kama ulikuwa ndani ya kwenye ndoto yangu. Yaani kama nikawa na sasa narudi kule nilikotoka. Sasa nilipokuwa narudi kule nilikotoka nikakutana na mama mmoja anakuja na yuko huko, walikuwa kama wachache, ni wachache sana wanakuja. Walikuwa wachache. Nimekutana na yule mama akasema, nikamwambia yule mama kwamba huu mlima mrefu, mimi nataka nipite hivi nirudi hivi afu nizunguke hiyo barabara hiyo kubwa. Yule mama akasema sasa ukirudi huku si utaenda tena kule kwa waganga kule. Sasa nikawa nasema sasa nanilio. Nikawa nasema sasa ule mlima ni mrefu, tapandaje? Akasema sasa ukirudi kule utarudi tena kwa waganga. Nikasema mimi sitaki kurudi kwa waganga wala sitaki kurudi huko. Kwa hiyo nimeanzia nusu, maana kwamba ilikuwa imeanza mbali kidogo. Sasa nikawa sema sitaki tena kurudi kule kwa waganga. Kwa hiyo nimetoka pale tumetoka pale na yule mama. Tumefika mpaka pale kwenye pale mlima. Akasema yule mama akasema hivi, mama tu mtu mzima hivi. Akasema hivi, lakini hapa kuna watu huwa wanapandisha, kuna watu wanapandisha, ngoja ni nanili tuangalie. Na wakaja pale watu wawili, sikumbuki kama ni wanawake au wanaume. Ndio wakaja na kamba. Mwingine akashika huku mwishoni na huku mwingine akashika mwanzoni. Wakafunga vifundo pale katikati. Wakasema ai shikilieni. Tulikuwa wachache tu. Akasema ai shikilieni. Sijui kama wanne watano tunafika. Ai shikilieni. Mimi nikashikilia na wenzangu wakashikilia. Wale watu walipanda ule mlima na ile kamba sijui ninije, lakini mimi nikafumba macho. Nikasema oh, nisije nikaanguka. Kwa hiyo nikafumba macho, tukapandishwa mpaka ule mlima, tumekuja juu. Akaniambia sasa shukani mmeshafika. Nakwambia akasema haya, angeni sasa mmesha, tukajitupa chini tukatua hapo, lakini ndo kwenye mlima. Ile ndo ndoto ikaishia hapo. Yaani ni kama ulikuwa kwenye hiyo ndoto. Sasa mtumishi yaani umekuja kujibu swali langu. Yaani nimeingia tu kwenye YouTube katika usahisaji mengine nikajikuta nimekutana na hiyo clip. Nikasema aisee, Roho Mtakatifu ameninaniliu, amenifunulia. Yaani Roho Mtakatifu ameninanilia, amenionyesha kwamba jibu lako la ulilokuwa unauliza ili hapa. Aisee.